Mtandaoni siku hizi hakuna jambo dogo. Huyu anaitwa Celine, yeye ni kwa mujibu wa vile ambavyo jina lake la Instagram linavyosomeka ni Nandy Official Stylist, lakini jina lake anaitwa Celine. Sasa hivi karibuni amevishwa pete ya uchumba na mpenzi wake, na Nandy pamoja na timu yake na watu wengine wa karibu akiwemo pia mama yake mzazi amejumuika pamoja na familia katika kumsindikiza Celine katika siku yake hii muhimu kabisa ambayo amevishwa pete ya uchumba. Sasa katika picha mojawapo ambayo Nandy ameshare katika akaunti ya Instagram inamuonesha Celine ambaye amevaa gauni la blue, kapendeza sana, na huyu ambaye sasa ndo mchumba wake akiwa anamvisha pete. Kwa kawaida ama ilivyozoeleka ni kwamba katika process hii mwanaume ndio siku zote huwa anapiga magoti alafu mwanamke anakuwa amesimama na kuvishwa pete. Lakini katika hii ni kwamba Celine ndiye ambaye amepiga magoti alafu jamaa amesimama na anamvisha pete. Sasa imekuwa vice versa, na hii picha imesababisha mjadala mkubwa sana mtandaoni. Watu mbalimbali wamecomment katika picha hiyo wakieleza hisia zao kutokana na hiki ambacho kimefanyika. Hii picha by the way imekuwa viral sana kiasi ambacho nimeiona hadi katika akaunti moja kubwa kabisa ya Instagram ya Nigeria. Sasa miongoni mwa watu walio comment ni pamoja na Idris Sultan ambaye anasema kampigisha goti kumvalisha pete, legend. Wengine anasema a man is the one who is supposed to kneel down, kwamba mwanaume ndio ambaye anastahili kupiga magoti. Mtoto wa Kikristo lazima apige goti na sio mwanaume apige goti. Haya, mwingine anasema it seems dada yako alitamani ndoa kwa muda mrefu sana, mwanaume ndio tupige magoti bwana. Kwa hiyo watu wana mtazamo tofauti tofauti, lakini wengi wamesema kwamba ilistahili mwanaume ndio apige magoti kumvalisha pete Celine. Wewe una mtazamo gani? Hebu tupia comment yako nisikie pia unasemaje. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba hafla hii ya Celine ilifana kweli kweli na yeye alipendeza sana kwa kweli. Hongera sana Celine kwa kutrendisha engagement party yako, kwa sababu kama ingekuwa ni kawaida tu tusingekuwa hata tunaiongelea hapa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.